Wangu wa nini? Because he does a lot.
Actually mimi yeye ndio anapewa pesa nyingi zaidi.
Yeah, it's just the same kitty, jamani.
Ndindi Nyoro anapewa pesa nyingi kuliko wabunge wengine, ama yeye anachapa kazi na anaweka priorities sawa?
Yes. Is a question watu wanaulizana sana. Yeye Babu Owino pia kule Embakasi huwa wanafanya vizuri kabisa.
They are doing a good job.
They're doing an tuambie tu kweli. Put politics aside na tuangalie tu kule kuweza kuhudumia Wakenya. Mbunge wako anachangamka kama hao wawili.
Je, mbunge wako anafanya kazi kama Ndindi Nyoro? Imagine amefanya, wanafunzi watakuwa wanalipa 500 bob per term.
Only.
Yes, katika mpango wake huu ambao ameweka.
Oh my God.
Kenya shillings, actually shilingi 500 kwa muhula mzima.
Nasikia kutoa machozi. You know, my mom is a teacher and you get to meet a lot of children.
Imagine.
Yaani hata pesa za uniform hata hakuna tuvizi. A child faints because of njaa.
Yes.
Yes, hawana mbele wala nyuma. Eti nyinyi mko pale mtaka kuruka na mahelikopta na manini na magari sijui yanakaaje, but you receive CDF funds and there's nothing you're doing in a constituency.
What are you doing in your constituency? Kama mbunge wako anafanya nini?
Ama yes, tuambie.
Kiharu Masomo Bora Program 2026 inanifurahisha sana kwa sababu anasema kwamba the program covers over 12,000 learners in 65 day secondary schools in Kiharu.
Nice. Eh, hiyo ni poa.
Fees shilingi 500. All learners to be served lunch.
Let's give him flowers, honestly.
All learners to be served lunch at school on all days including Saturday.
Wow.
Imagine wanapewa
Hapo hata mtu anakuwa na motivation ya kuja shule.
alafu sikiza, uji na chai ni wakati wa break. Kwa hivyo chakula kwa wingi.
Yes.
Eh? Alafu nyingine pia imefurahisha, chapati to be served for lunch every last Friday of the month.
Hey, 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 Christmas, Christmas in Kiharu. Hey!
Alafu additional 10 million shillings for revision materials to be provided by Kiharu NG CDF this financial year.
Same MP who sits in the same National Assembly, who reviews the same budget, receives the same CDF.
Guys, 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 tumpe maua yake.
Matokeo kabisa kabisa kabisa.
Ndindi Nyoro anafaa kupewa maua yake.
Oh yes, oh yes.
This guy has the interest of the people of Kiharu at heart.
Of the people kabisa at heart.
Na huyu jamaa ni mpambanaji, ni jamaa ambaye pia anahamasisha vijana wengi sana, anaelekeza vijana wengi sana.
Sana sana.
Yaani ni mtu ambaye ni mfano mzuri katika uongozi wa taifa letu la Kenya.
What is your MP doing?
What is your MP doing right now?
Eh,
Kama MP wako anafanya kitu, tuambie amefanya nini.
hebu tuambie. Yeah.
Kama Kiharu, katika constituency ya Kiharu wanafunzi wanaenda kulipa 500 bob per term na chakula every single day mpaka Saturday wanapewa chakula pamoja na tea na uji kwenye break.
Imagine. Tell us.
I'm telling you.
Tell us what you, I think mimi nikitembea tembea tu hivi nimeona kama huku bechi za Lachi amechangamka kuweza kutengeneza shule kadhaa ambazo zipo hapa around in Kilimani because she's the MP this side. Kule Rongai na kufunza mamangu mzazi, I think it's called Onkata, not Ongata but Onkata Rongai Primary School. Amejitahidi sana pale mbunge anaitwa Ngogoyo kuweza kuwaletea maji shuleni wanafunzi because there's normally no water.
Yeah.
Ilikuwa inabidi kwenda pale kwenye river kuchota nini. At least now there's water in that school. I can talk about that confidently.
Oh. Okay.
So I just wonder, what has your MP done?
Mbunge wako kama anafanya kitu, tuambie hata kwa SMS 22106.
Jamani? Tuambie by the way.
Mbunge wako anafanya nini?
Eh, lakini hiyo ya Kiharu ni kama huku ni Singapore tayari.
Ndindi Nyoro maua kama yote, anajituma, sio siasa, ni kazi, na jamaa anafanya kazi.
Ai! Wow.
Anyway, na Babu au ni the few most hardworking MPs in this country.
Owino. Nimeona kabisa ya basari zinapeanwa, true story.
Oh guys.
Eish.
Anyway.
Radio Citizen.
Junet Mohamed, kuja hapa. Wakati Ndindi Nyoro alikuwa chairman wa budget, mlituambia kuwa anaiba pesa na ndio shule zake zilikuwa zinafanywa maendeleo na school fees ilikuwa 1000. Saa hii sio chairman, shule ni 500. Nataka mtuambie pesa zetu mnapelekanga wapi?